Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Nafikiri mkutano ulibatizwa hapa na yule mwenye anaongoza kamati ya mkutano, yule anasimamia mkutano, anasema kwamba huu ni mkutano wa muujiza ama wa miujiza, sawa? Alikuwa amesema mulugha yetu ya kienyeji aseme ni mkutano wa ika. Eske nyinyi wote mnakuja hapa mnakubali kwamba tunakuja hapa sababu kulifanyika ika hapa? Hapa. Mbona vikao ya mbele vilifanyika nyinyi hamvishangiliaki? Na mpaka leo tuko na matatizo katika nchi. Nchi kama vile walituambia kwamba ni nchi ya Injili, ni nchi ambao Mungu alikanyaga mbele katika nchi. Nchi wa mishonere wote ambao mnawaona huku walikanyaga mwa hii teritwari ya Fizi. Wamishonere ambao walifika wa kwanza hapa ni Wakatolike, ni wale ambao walikuwa pale Lusenda. Kama mnaona zile embe ziko pale karibu ya mto, ni wamishonere wa Katolike wale. Lakini walifika hapa mliwatendea kibaya, wakaenda. Kulitokea nini? Kama mnaenda kule Moba, mtakuwa kuko diocese Moba. Ni wale wamishonari walikuwa pale Lusenda. Sasa bila vyote ingalifanyika wapi vile? Mu territoire ya wapi? Ya Fizi. Bale wakaenda. Wamishonari wanakuja wa kwanza ni Waingereza au ambao mnaitwa IPMGBI. Walikuja ni pale walituambia, wakaenda kule Kalembelembe. Ni pale walienda kukaa na wakaanza kazi ya Mungu hapa. Wakaanza kufundisha watu neno la Mungu. Nyuma yao kukakuja wamishonari wa Sedwa na wa Norvege. Wale watu walikanyaga mwa hii udongo. Wale wamishonari wakaenda mpaka Kalembelembe, wakaenda kukuta wenzao Waingereza kule. Bakaanza kutumika kazi kwa pamoja kule ambapo walitumika. Lakini unajua wazungu wao kama vile sisi, kuonekana kwamba wagabulani maeneo. Wale wamishonari ambao walitoka pale, wale Wasedwa, unajua Wasedwa wa kuanza kazi Uvira. Hata kama mnasikia Uvira ndio inakuwa kanisa la CEPAC mpaka Kudoro Kivu kwetu litakuwa kama vile changa, halijulikani, Wabembe hawalipendi hili kanisa. Lakini sema vile sababu niko CEPAC, lakini mnakiona nyinyi wenyewe. Bwana tusaidie sana. Sasa hawakuanza kazi mu territoire ya Uvira. Balifika territoire ya vile ba autorité locale balikuwa ba, unajua ba, balikuwa banani ba Belge na Bakatolika balikutaniwa pale, bakawafukuza wasitumike pale. Ndio maana wakawaambia mtaenda katika milima ya Fizi, ndio kuko wengine wenzenu kule, ndio mtaenda. Ndio vile wale Basedo balipata wenzao kule Bangereza. Ndio hapa mnaitaka bakadafe leo baipemeze bei. Na ni kule walienda, baadaye bakakabulana, akasema sisi tunabaki hapa huku Fizi Kalembelembe, nyinyi mtaelekea sehemu za katika ile milima ya kwenda Rute Mwenga. Na ni kule walianza safari, bakaenda kujiimplante mu groupement ya Balala Nord, fasi wanaita Kilumbi. Niko na kitabu cha histoire cha CEPAC kuingia Mkongo, ni mu territoire ya Fizi, groupement ya Balala Nord. Wapi? Kwa Shibatu. Ndio historia ya CEPAC hiyo. Kwa hiyo CEPAC ilianzia wapi? Mu territoire ya wapi? Ya Fizi. Lakini kule nako balitendewa kitendo tena na Babembe. Muko hapa? Lakini mna bahati sababu mnapata shujaa leo. Lakini kwenye mlianzaka kama tuko mbali. Bwana tusaidie sana. Kama tuko mbali. Aba tu yote bashinga tuonea hivi bako natuonea leo. Sisi tunakuwa nyuma. Watu wa kuchekwa chekwa. Tena watu wa kufundishwa. Kila kitu unafundishwa na bao. Na sisi tunapaswa kuwa mwalimu ba kufundisha watu neno la Mungu. Tufundishe watu usilimu na maendeleo sisi. Lakini sasa sisi ndio tunakuwa watu wa kufanya nini? Ba kufundishwa sababu hatukutii maneno ya Mungu. Mungu atuhurumie sana. Na mko mnadharau vya Mungu, kazi yenu mtabakia nyuma tu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tunapatana. Bale kule kwa Shibatu tena bakatendewa kibaya. Babembe akasema kwamba hawezi kukaa na mizimu. Baanza kuita bazungu ni nini? Mia ilongo hapa. Ya misumbwe. Bale basedo bakateremka mpaka Baraka. Balikaa Baraka kidogo wakakimbia jua.
Bakakimbia mpaka Uvira, ndio bakaanza kazi Kashekewe, ndio CEPAC ikaendelea kwenda Burundi, kwenda Rwanda mpaka Tanzania.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.